Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News, tukufahamishe ambayo yanajiri katika ulimwengu. Na wakati huu ni tunazungumzia juu ya makombora yaliyorushwa na Israel huko Teheran. Wakati ambapo Iran imesema kwamba majirani zake hawataruhusu ardhi yake kushambuliwa wala kutumiwa kwa anga ya mataifa jirani, Israel imeweza kurusha makombora ambayo kwa kiasi kikubwa yamenaswa na ulinzi wa anga wa Iran. Lakini tujiulize ni kwa nini makombora hayo yalipenya na kwenda moja kwa moja katika anga la Iran na hatimaye kuyadungua, wakati ambapo taifa hilo kupitia waziri wake wa mambo ya kigeni Bwana Araghchi alijigamba kusema kwamba wameshazungumza na nchi jirani kwamba nchi hizo hazitaruhusu Israel kurusha makombora yake ama kutumia anga lao katika kurusha makombora au ardhi zao katika kurusha makombora. Lakini swali, je, kuna wasaliti katika maeneo hayo ama katika nchi hizo? Jambo la msingi la kujiuliza ni kivipi Israel iliruhusiwa na mataifa ambayo ni jirani na nchi ya Iran. Miongoni mwa mataifa ambayo yanapakana na Iran ni pamoja na Jordan, lakini pia pamoja na Iraq. Haya ni maeneo ambayo yapo karibu sana na yamepakana moja kwa moja pamoja na taifa hili la Israel. Sasa wakati makombora haya yanarushwa, inawezekana yamepitia katika maeneo ya Jordan, lakini pia upande wa Syria na Iraq pia ni miongoni mwa maeneo ambayo Israel ingeweza kurusha makombora hatimaye yakafika Iran. Eneo dogo ambalo ni la Saudi Arabia nalo pia kuna uwezekano makombora ya Israel yangeweza kupenya na kufika mpaka Iran, lakini cha ajabu inaonekana makombora haya yamepita kwa kiasi kikubwa katika nchi ya Jordan. Sasa je, ni nini ambacho kimesababisha hali hii? Wataalamu wa mambo wanasema kwamba huu ni uzembe wa Iran yenyewe. Iran imesema kwamba imezungumza na majirani zake na kuihakikishia kwamba haitaruhusu kupenya kwa makombora kupitia anga zao, lakini pia kupitia ardhi zao. Lakini kimsingi wachambuzi wanasema kwamba Iran imezembea baada ya kutuangalia anga za nchi jirani kwamba je, ziko vipi. Iran ilidhatiti anga lake, lakini haikuweza kudhibiti maanga ya nchi jirani ambayo pengine yangeweza kuzuia makombora hayo kabla ya kufika katika taifa lake. Na hivyo wachambuzi wa mambo wa Mashariki ya Kati wanasema kwamba ikiwa Iran inahitaji ushirika uliotukuka kati yake na majirani zake, kwanza ni kuhakikisha ulinzi wa anga wa mataifa jirani unakuwa imara zaidi, lakini pia na ulinzi wa nchi yake yenyewe. Na hivi makombora hayo ya Israel pengine yangeanza kunaswa kupitia Jordan au kupitia Iraq na maeneo mengine ya Syria. Lakini cha ajabu hata huko Syria pia makombora yalirushwa, ingawa upande wa Syria nako waliweza kuyadungua. Mtazamaji wa The World News, wakati huu ni wakati ambapo Iran ikiwa inahitaji kuishinda Israel inapaswa kuwa makini sana katika anga zake, lakini pia na hata nchi jirani. Ilisema kwamba nchi yoyote ambayo itaruhusu anga lake kutumika, basi itaihusisha nchi hiyo katika sehemu ya kuishambulia Iran. Lakini je, wakati huu Iran itaieleza Jordan kwamba imehusika katika kuishambulia au itaihusisha Iraq kwamba imehusika katika kuishambulia? Zaidi ni kwamba lau ingedhibiti maanga ya maeneo haya na kujihakikishia kwamba anga katika maeneo haya ni kwamba yako vizuri, basi kusingekuwa na mashambulizi ambayo yangeweza kufika hadi katika ardhi ya Iran. Jordan mnamo mwezi Agosti iliwahi kueleza baada ya kuona kuna mvutano mkali kati ya Israel pamoja na Iran. Lakini Iran katika maelezo yake ilisema kwamba haitoruhusu nchi yoyote kurusha makombora yake kupitia anga zake. Lakini ikaonekana wakati Iran inarusha makombora mnamo Oktoba mosi, moja kati ya makombora hayo yalipita katika anga ya Jordan, na hili likathibitisha kwamba pengine Jordan ina uhusiano wa karibu na Iran. Lakini ikaonekana siku ya leo Jumamosi makombora yanatokea Israel kupita katika anga ya Jordan, na hivyo kuwepo kwa kile ambacho wachambuzi wa mambo wanasema kwamba maanga ya maeneo haya hayakudhibitiwa vizuri na Iran, na hivyo Iran isingekuwa na haja ya kuanza kuzishutumu nchi majirani kwamba zimeruhusu vipi kupita kwa makombora ya Israel hadi kufika katika anga lake, na mwisho wa siku yenyewe ikajihusisha moja kwa moja katika kuyatimua na kuyaharibu kama ambavyo imeonekana siku ya leo Jumamosi.
Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni uchambuzi wa wataalamu wa mambo wakiangazia namna ambavyo Iran imefanya uzembe katika kuangalia maanga ya nchi jirani, ambayo ilisema kwamba anga hizo haziwezi kutumika kwa ajili ya kuidhuru Iran kutokana na makombora ya Israel. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.